George kwa taarifa hiyo. Taarifa za hivi punde zinaeleza kuwa huenda kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ataongoza muungano mpya wa kisiasa unaofahamika kama Okoa Kenya, unaopaniwa kumjumuisha aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Kalonzo na Gachagua wameripotiwa kuwa wamekuwa wakifanya mazungumzo kwa muda sasa, nia ikiwa ni uundaji wa muungano mpya wa kisiasa. Mwige William na uketo wa taarifa hii.
Mirindimo ya siasa za mwaka 2027 inanukia. Kalonzo Musyoka, kiongozi wa chama cha Wiper, akipigiwa debe kupeperusha bendera ya muungano mpya wa kisiasa uitwao Okoa Kenya.
And we have our leadership also.
Ripoti zikidokezea huenda naibu rais aliyebanduliwa Rigathi Gachagua akajiunga na mrengo huo mpya. Kalonzo amethibitisha kuwa kumekuwepo na mazungumzo ambayo yamekuwa yakiendelea.
The spirit of camaraderie, even you, I want to buy you, or you buy me some coffee. I'm going to kamongo. All right? People must be free to associate without being insensitive. The time for hard talk is coming.
Kalonzo aidha ameshikilia kuwa uwezekano wa chama cha Wiper miongoni mwa vyama vingine kujiondoa kwenye muungano wa Azimio haupo, akiongeza kuwa wale hawako sawa kwa upande wa upinzani wako huru kujiondoa.
Well, we'll talk to everybody going forward. Yeah, we'll talk to everybody so that we build a strong coalition. So when you talk about strengthening, actually, I think what I can tell you, a time is coming when we'll ask everybody to validate their membership in Azimio.
Kalonzo and Gachagua can have a very serious, formidable alliance, but Kalonzo has to do a lot more than he has ever shown he's capable of doing.
Misukasuko inayoshuhudiwa ya kisiasa inajiri baada ya kubanduliwa kwa Gachagua ofisini. Awali Gachagua akiahidi kuwa atatoa mwelekezo wa kisiasa kwa eneo la Mlima Kenya mwaka ujao. Ripoti za uwezekano wa Gachagua kuungana na Kalonzo zikionekana kama mpango wa kukusanya uungwaji mkono wa eneo hilo lenye kura zaidi ya milioni 4.
From where I come from, Mount Kenya region, people are with you 100%. People believe that you are the savior of this country.
The task Kalonzo and Gachagua have is to ensure what they do and say and what they stand for and be seen to stand for must resonate with the Gen Zs.
Kwingineko, ghadhabu ya kubanduliwa kwa Gachagua imetishia kumng'ata mbunge wa Mathira Eric Wamumbi afisini, eneo bunge alikohudumu awali Gachagua kama mbunge, wakazi wakikusanya saini za kumtimua Wamumbi kama mbunge wao. Mwige William, Runinga ya TV47, Nairobi.
Na mimi Wamumbi simutaki hapa, hatumutaki kwa sababu sisi ametunyima mambo zetu zote.